An organization that brings together people from various countries. Kuna watu kutoka UK, USA, South Africa na nchi zingine waliweza kukaa pamoja na wakaweza kutoa mali zao na kuweza kuleta hizi vifaa vya people who are actually enabled otherwise. So siku hii nafikiria kwa niaba ya kaunti yetu ya Nakuru na kwa niaba ya gavana wetu Susan, tumekuja kuwapokea na pia kuweza kutoa shukrani zangu kwa zile vitu vifaa vyote ambazo ameleta. Ukiona leo ameleta vifaa tofauti tofauti, wheelchairs, walking sticks, special sewing machines na mambo kama yale ambayo itaweza kusaidia wale watu ambao hawajiwezi waweze kuanza mabiashara zao kuliko kukaa mabarabara wakiombaomba, na pia wao wenyewe kuna kazi ambazo wanaweza wakafanya. So sisi kama assembly ya Nakuru tumepea kipaumbele mambo za people who live with disability pale katika budget yetu. Nakumbuka wakati executive waleta budget kwa tunaona kwamba pesa za wale people living with disability haikukua, lakini tuliweza kufanya ka supplementary na tukahakikisha kwamba tumewekewa fundings ambazo zinaweza zikatosha. Hizi fundings zitaweza kuwa support in terms of kuwanunulia vifaa na pia kwao kuweza kuanza mabiashara ile ambayo inaweza ikawasaidia wakati wanaendelea na maisha yao ya kila siku. So we have established a budget na tunaona kwamba ni kitu ambayo ni kizuri. Kwa hiyo umesema ukweli, ni kitu ambayo nafikiria wananchi wetu inafaa sana wale ambao wanaishi na watu hawa ambao wako enabled otherwise wasifiche. Unajua mila zetu na desturi za Waafrika wengi, mtoto anapozaliwa na ni kama hajiwezi, watu wanaweza wakaficha kwa nyumba, they fear to expose, wanaona kama ni kitu ambaye ni kibaya, lakini ukweli ni kwamba kila mtoto aliyezaliwa ako na riziki yake. So kilicho njema na kilicho kizuri ni wakati serikali imeweka hiyo mpangilio ya kuweza kurejista hao na pia waweza wakaweza kupata msaada. Tutaomba wananchi na wale ambao wako na watu hao wasiwafiche, wawalete ili nao waweze wakasaidika, kwa maana wengine wanaachiliwangwa sana. Hata ukienda unapata wanaishi, the state in which they live is a very miserable type of a state. So naamini kwamba ile mpangilio serikali pia imeweka itabadilisha maisha ya watu hao in one way or another, because watakuwa wakipata kitu kidogo na wataweza kujimudu katika hali yao ya kimaisha.